Naam, ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wote ambao msha subscribe, lakini pia kama ndo mara ya kwanza unaona kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Tukiwa Yanga tunaambiwa Kotei atibua dili la kiungo mpya Yanga. Kiungo gani huyo? Hebu tuende sambamba. Ni kwamba jina la James Kotei linaweza lisiwe linazungumzwa sana na mashabiki wa Yanga, lakini uongozi wa timu hiyo upo kwenye mipango ya kumsajili kiungo huyo kiasi cha kutibua dili la Ali Niyonzima ambaye pia alikuwa kwenye rada za timu hiyo. Instagram kule ni kukumbusha, unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Ni kwamba Ali Niyonzima anayekipiga katika klabu ya Rayon Sport na timu ya taifa ya Rwanda, katika timu hizo amekuwa akitumika kama kiungo mshambuliaji na mkabaji kutokana na uwezo mkubwa alionao. Lakini taarifa kutoka kwa chanzo chetu cha kuaminika zinasema Niyonzima alikuwa kwenye mipango ya kusajiliwa na Yanga kutokana na kupendekezwa na kocha Luc Eymael, lakini viongozi hawamtaji yeye bali wanamtaja Kotei ambaye aliwahi kuonyesha ubora wake akiwa anaitumikia Simba Sport Club. Nukuu, Ali Niyonzima anasema Ali Niyonzima alikuwa kwenye mazungumzo na Yanga kwa muda mrefu na aliahidiwa baada ya kumalizika kwa mchezo wa nusu fainali ya FA dhidi ya Simba atakaomalizana naye, lakini viongozi walimfungia vioo kabisa. Kocha Luc Eymael alipendekeza Niyonzima na inaonekana alikuwa na mahitaji zaidi, lakini viongozi wengi wa Yanga hawamtaki yeye bali wanamtaka Kotei, kwani wanaamini atawasaidia sana kama alivyosaidia Simba, kilisema chanzo hicho. Lakini pia baada ya Sport Extra kuzipata taarifa hizo, aliweza kumtafuta mchezaji huyo kuzungumzia dili lake na Yanga, lakini hakuwa tayari kuzungumza chochote, huku viongozi wa Yanga wakiomba waachwe kwanza hadi kipindi cha usajili kifike ndio watazungumza zaidi. Lakini kumbuka Kotei alijiunga na Simba Desemba 2016, akaondoka Juni 19. Kwa muda aliokaa ndani ya Simba ameshinda kombe la shirikisho na la Azam ligi kuu bara mara mbili, huku akifikisha Simba robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe. Lakini kama ndo mara ya kwanza unataka unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification, taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia Instagram kule jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Masaa 24 siku 7 za wiki utakuwa unapata taarifa zetu. Asante na nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.